My name is Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley. And today naona ndugu yangu Ocheng amefurahia sana. Indeed, we are very happy. Maana baba amerudi. Hiyo tu ndio furaha si tuko nayo. And today I want all of us tunastahili kufurahi maana
Sawa.
Sorry, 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 sorry. Unajua mimi nimezaliwa kule Sugoi. Natoka Uasin Gishu na ukiangalia na misbehave hapa kidogo sijazoea hii maneno. Ndio nataka tunyoroshane tujuane ama namna gani? So baba, when baba was coming, kuna watu I want to address them today. Waliamua kufanya yenye walifanya pale JKIA. Walidhani airport Kenya ni moja. Leo tumeona baba amekuja direct from Dubai na private jet. Ameland. So kwa hivyo wale watu tulia, tulia, tulia brother. Hii maneno lazima tupangane. So today I saw, unajua watu wa Munyoro hawataki niongee, but today lazima niguze wa Munyoro tena. Kwa sababu wa Munyoro, mimi nimekasirika kwa nini? Do you know why I'm angry? Munyoro ameenda pale Meru. Anaongelesha watu wa Meru, wanawaambia ati huyu rais ako na mpango wa kutoa Koome CJ. My friend, hiyo ni uongo. Na kama dini iko, kama anataka kutoka, tunataka kujua kwa nini anatoka. Akishatoka Gachagua atatuambia sasa kwa nini tutadili na yeye. Ambia Gachagua aende hata hapa kwa jirani Tanzania. Ambia yeye aende apige picha na mtu mmoja, apige tu na rais wa huko, ndio akuje hapa Kenya atupee mwelekeo. Sisi kama vijana kutoka Rift Valley tunasema sisi tuko na njia yetu and we will follow President William Samoei Arap Ruto. Mtu asitishe rais, mtu asitishe rais. Kuja, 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 kuja ndugu yangu, maana hatuwezi tishwa na tunasema hivi, Honorable Sudi, karibu, tunakukaribisha sana, tembea Nairobi. Sisi wengine tushatangulia, tuko kwa ground hapa Nairobi. Hii ni Jeevanjee and we are speaking and we must speak on behalf of our people. Vijana wetu lazima wapewe kazi, hiyo hatuombi. Vijana kutoka Rift Valley lazima wapewe kazi, wachungwe katika hii serikali. Kama nyinyi mmeshiba na ndio maana mnatoka, mlima inawakaribisha, mrudi kwa mlima. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.